Unaposema kwamba ni nyimbo zilizojawa nguvu za Mungu, basi uhakika ni mkubwa sana. Kutokana na foleni ambazo zimekuwa zinaendelea ndo zimemfanya amechelewa hapa, lakini hakuna shaka tutakuwa tuna nafasi nzuri sana kuyafahamu mawili matatu, alafu na shuhuda nazo zitachukua nafasi zake. Asante sana kuichagua Fresh Gala Classic FM, na wewe unaitufuatilia pia kupitia Meru24 YouTube channel kwa uzuri sana, basi hakuna shaka kabisa. Senior Lisaria Palanjo, hey, Kenya salute kwa uzuri sana. Okay, Pastor Glory Saidi, natamani kujua na hata Watanzania wote waweze kujua mazingira ya uandaaji wa kazi zako, unakuwa upo kwenye situations gani? Yani kwa mfano tumetoka kusikia hapo mwanzo bora siku moja, Bwana Yesu nakupenda. Yani nyimbo zako unazipata usingizini, wengine wanasema sio akiwa barabarani, mwingine akiwa sokoni, mwingine akiwa ndani. Wewe unapataje message zako?
Mimi mazingira yangu ya kupata message zangu ni ngumu kidogo, afu za ajabu. Mimi mtu ukiniumiza, mimi ndio fursa yangu ya kupata mafunuo.
Ndio. Bwana.
Kwenye maumivu na kwenye bahari.
Oh yeah. Sawa sawa.
Nikitulia ufukweni, unajua kama nilivyosema kwamba Mungu ni ufunuo. Unajua bwana, ukiuangalia mti tu kuna kitu utajifunza kupitia mti.
Yeah. Sawa sawa.
Soma kitabu cha Ayubu, wakati Ayubu anapitia situation ngumu sana.
Ndio.
Mungu anawatumia wale marafiki zake Ayubu, wanauliza nani mama wa mvua? Mimba ya mvua unaijua iko wapi?
Ndio.
Kwa unaweza kuona kwamba huyu Mungu ni ufunuo. Hebu angalia wale samaki walioko kwenye vilindi vya bahari, nani anawalisha? Wa kila aina, nani anawalisha sisimizi? Nani anawalisha ndege wa angani? Nani anawalisha tembo? Yaani Mungu unaweza ukapata ufunuo hata kwenye tembo. Yaani amejidhihirisha kidogo kwa ukubwa wake mdogo tu kupitia tembo tu.
Oh yes.
Hauna haja ya kuhamasishwa kwamba mshukuru Mungu, hivyo tu inatosha kumshukuru Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye maumivu nikienda ufukweni nikitulia, I say nyimbo zangu ndio huwa napata kwenye maeneo hayo.
Okay. Unapata kitu hapo. Kwa unataka kuniambia hata hii.
Huu wimbo ulikataliwa hata nikifanya mazoezi sijui na nini.
Ndio.
Nakumbuka hata babangu alisema wimbo gani huu? Wimbo gani? Siku moja akaona wanamuziki wakasema sasa tuutengeneze wakati baba hayupo, tumfanyie surprise.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo nikautengeneza, ulipotoka wimbo ulifanyika kwa baraka.
Wow, nimependa sana hiyo. Kuna watu wakiwatazama nyinyi watumishi wanajua hampatwi na changamoto yoyote kwa sababu muda mwingi mpo kwenye maombi, hampati ugumu wowote wa maisha, kimaisha, familia na nini. Labda tusaidie kwamba je, ni kweli nyinyi huwa ni watu ambao tu mnaishi mtelezo tu, yani mambo yanaenda tu?
Biblia inasema kwamba wanaomtumaini Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatikisiki.
Sawa sawa.
Ina maana kama hautikisiki, nasema kwamba hawatikisiki, kutikiswa kupo. Ishu sio kutikisika, ishu sio kutikiswa, ishu kutikisika.
Sawa sawa.
Kwa sisi tunapita.
Sawa sawa.
Yaani situation nyingine mimi nikikueleza, wewe huwezi kukivaa kiatu changu.
Inakuwa ngumu kwa kweli.
Inakuwa ngumu
Okay, kwa kuna nyakati ngumu ambazo pia mnakutana nazo na mnapambana.
Sana. Sana.
Okay, kuna namna ambavyo baadhi ya waimbaji akikutana na hizo situation unasikia kabisa kaacha mziki kwa sababu ya hizo situation, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni kukosa pesa, inaweza kuwa yaani kuna ugumu fulani ukimkuta tu anaacha. Ni sawa kuacha ukikutana na ugumu?
Takiwi kuacha.
Okay.
Na labda niseme kwamba mimi kwa ufahamu wangu, maisha ya kusifu na kuabudu ni maisha ya ibada, ni kama nilivyotangulia kusema.
Oh yes. Ndio.
Ni kama kupumua. Ibada ni maisha, kuimba ni maisha. Usiponialika nitaimba chumbani kwangu, chooni nitaimba, bafuni nitaimba.
Oh yes.
Kwa sasa yale maisha yangu, yale mahusiano yangu na Mungu yatatoboa. Kusini kukizibwa, mashariki Mungu atatoboa.
Amen.
Issue ni kwamba unapopitia kwenye situation ngumu, usiache kuwa na mahusiano na Mungu. Hiyo ndio, hapo ndio shida.
Okay.
Boni mimi sijaimba miaka mingapi? Miaka mingi sana.
Mingi sana, kabisa.
Mingi. Lakini kwa nini ukiniambia Toya Glory, labda imba wimbo wako fulani?
Imba.
Kwa nini inakuwa Ni kule kuzidisha. Biblia inasema kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakufanya kuwa tunu.
Ndio. Mm.
Ukikaza, Mungu anawaambia wana wa Israeli, kwa kuwa mmekaza kunipenda, nitawafanya kuwa tunu.
Mhm. Mm.
Kumbe unapokaza kumpenda kwenye magumu, Mungu anakuisha zaidi.
Mm.
Unaweza ukazeeka uso, lakini kile kitu ambacho Mungu amekiweka bado ni kipya.
Ndio. Sawa. Katika hilo kwa hiyo waimbaji hawapaswi kukata tamaa na kuacha kazi.
Wasikate tamaa.
Okay, sawa. Na eneo la uchumi, maana wengine wanashindwa hata kwenda studio. Hata hana meneja, hana watu wa kumsapoti. Yaani mwingine yani da, yani aishajifia. Yaani unajua kuna sehemu mtu anaacha kabisa. Wapo na mimi nakutana nao.
Sio kwamba nakutana nao, mimi pia ni mmoja wapo.
Mm. Okay, unakutana pia na hizo changamoto.
Ya situation kama hizi zipo, lakini dawa ndio nilokuambia kwamba unajua Mungu ana watu Boni, Mungu ana watu.
Mm. Okay. Yes. Ndio.
Na Mungu anapoweka kitu ndani yako, atawainua watu nyuma yako.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Ukikata tamaa, Biblia inasema kwamba viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwako.
Mm. Mm. Mm.
Unaishi ili watu waishi. Sasa unapokaa chini, kuna mamilioni ya watu nyuma wanakufa.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa Mungu atafanyeje? Kwa hiyo kaza kumpenda hata chumbani, we msii Mungu.
Hapo sasa. Yes.
Mungu atakuinulia watu.
Na changamoto nyingine ni ya ndoa. Kuna wakati binti hajaolewa alikuwa anafanya vizuri sana mambo ya Mungu. Alipoingia kakaa ndani katulia, amelizika na hata mume wake hajamkataza. Kaacha mwenyewe. Lakini japo wao wanasema baba akasema mume wangu. Lakini ukija kufuatilia ukuta sio. Au mwingine kweli kazuiliwa na mume wake. Kwenye hili unazungumziaje pia?
I say, mimi hapo nina mtazamo tofauti kabisa.
Ndoa. Okay.
Mimi naamini kwamba
Mm.
mafuta ambayo Mungu ameachilia ndani yangu anawezaje kwanza?
Oh yes. Mm. Mume hawezi kuyazuia.
Hivi Yesu akiwa ndani
Ndio.
yule anashuka yule.
Oh, okay.
Sisemi kwamba haya mambo yanahitaji hekima ya kimungu na ufunuo.
Mm. Ah, sana. Mhm.
Unajua Mungu ni ufunuo, mkao, kuna namna unakaa.
Yes. Ndio. Mm. Ndio.
Unajua unaweza labda mimi mume wangu akaniumiza, lakini kuna mahali sahihi.
Mhm. Mm.
Tatizo kwamba machozi yako na yamwaga mwaga tu kila sehemu. Mimi machozi yangu Boni ni ya thamani.
Mm. Sawa sawa.
Silii kila sehemu, kuna sehemu maalum.
Mm. Ndio.
Hiyo sehemu maalum nikienda nikilia kwenye miguu yake huyo mtu, natoka na majibu hapo.
Mm. Sawa sawa.
Hutasikia, sio kama mimi sipiti.
Okay.
Lakini sio kila mtu anajua mambo yangu. Swala unalia wapi?
Mm. Ndio.
Unamwambia nani?
Mhm.
Mtu wa kumwambia sahihi ni Kristo, atadili naye yule.
Sawa sawa.
Atatoa tu ruhusa.
Okay. Haya, basi kuna wengi wamekuwa rahisi sana. Mume akizuia anaacha hapo hapo. Anaogopa asiharibu ndoa yake isivunjike.
Hapana.
Okay, kwa hiyo mwingine bora ndoa ivunjike kuliko kumwacha Yesu.
Hapo kuna mawili.
Ehe.
Yawezekana mimi yule mtu sio sahihi.
Okay, kabisa.
Kwa sababu kama hatambui kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu,
Mhm. Ndio.
labda mimi nilimesa hapo.
Mhm.
Lakini sizungumzii kwamba nimuache.
Okay.
Nina muda wa kutengeneza na Mungu. Huyu mtu atakaa sawa tu Boni.
Mm. Ni kweli nakuelewa.
Hivi kuna mtu alikuwa na kiburi kama Farao?
Hapo sasa.
Kuna mtu alikuwa na kiburi kama Herode? Mbona walinyoka?
Hey. Kweli.
Kwa hiyo ni ile kwamba mtu anatafuta tu labda anatafuta tu chance.
Mm.
Ye mwenyewe kuna kauvivu fulani, roho ya uvivu imeingia pale, roho ya usingizi imeingia, amebweteka.
Okay. Mm. Mm. Okay, sawa.
Yeah.
Na hii mwanaume kuwa karibu na mke wake labda ni mwimbaji au mwanamke kuwa karibu na mume wake ambaye ni mwimbaji, pengine mpaka studio unarekodi, kama yani kila sehemu upumui Glory huyu hapa tu. Itoze huyu hapa. Mm. Mm. Yani kila yani tuseme ule wivu ambao sasa uliopitiliza. Kuna wivu ambao unaendelea kwenye ndoa za Wakristo ambao unakuwa unakwamisha mambo. Kuna mambo yanakwama kabisa. Taki uongee na watu.
Hapana, kila kitu lazima kiwe na kiasi.
Okay, sawa.
Kama kweli mume wangu ameamua kuja hapa, kwa mfano mimi mume wangu najua kwamba yeye ndio mbeba maono ya huduma.
Ndio. Mm.
Kuna vitu ambavyo yani private anafanya pale counseling, kuna mtu unamuona kabisa hafunguki, yani hayuko comfortable.
Oh yes. Ndio.
Kwa inabidi tu utumie hekima unyanyuke.
Ndio. Okay.
Na lazima ujue kwamba kila mtu sawa, mwili mmoja lakini roho sio moja jamani.
Mm. Ndio, ndio.
Kila mtu na ofisi yake. Kwa nini usiheshimu ofisi ya mwenzio?
Mm. Okay.
Okay, umeingia hapa studio, kunahitajika aingie mtu mmoja. Kwa nini wewe usitii?
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Kwa hiyo mimi Jessica akifunga 30 kavu, mke wangu anaitwa Jessica, akifunga 30 kavu, alafu mimi bado sijasikia hiyo kitu na mimi tu niliunge kwamba da mke wangu 30 tufunge sasa.
Mimi naamini kwamba kama Jessica amefunga na Bwana amemwambia, na wewe unaelewa kabisa, wewe ni mtu wa rohoni, utamsapoti tu kwamba yani utamwambia tu sawa, ya huta complain yeye, kwa sababu hata na wewe utakuwa na ratiba zako siku nyingine, na yeye inabidi awe mdogo tu.
Ndio. Ndio. Nitamsupport. Tuko pamoja. Tufunge mama tuombe. Ni support. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasapotiana kwa hiyo.
Of course Mungu kwanza.
Okay.
Unajua Mungu usipompa nafasi kwa mwenzio atakuwa mwiba huyu mtu.
Kweli kabisa, na kweli anajitambulisha tu. 0714 840 400. Nitahitaji watu wachache kuongea na Pastor Glory hapa, wachache sana ili tuweze kuweza kuzipata zile shuhuda kwa uzuri sana. Lakini kabla sijapokea simu, sikiliza kwa makini hapa akiwa anaimba ndani ya studio hapa.
Siku zangu zote za maisha yangu nipate karibia masikani ya Mungu mpenzi wangu.
Ujio wako huu mpya kabisa, yani kwa sababu ulikuwa kimya katika mazungumzo ya kimziki, katika uimbaji, labda ujio wako huu mpya sasa hivi kwenye YouTube channel, tutegemee tutadondoshewa kitu ama tuendelee kuzitazama zile zilizopita?
Waendelee tu kuzitazama hizo zilizopo, wanipe muda kidogo, ya watazikuta.
Wakiingia YouTube wanazikuta? Okay. Sawa jamani, ni nyimbo ambazo zimerekodiwa miaka ya nyuma sana. Hata ukiangalia video zake nilikuwa napitia, unaona kabisa hizi ni production za yani kitambo sana. Kwa hiyo msishtuke. Pastor Glory mbona hivi? Mbona kwenye maua? Director ananielewa kamona. Mbona hapa umeweka kamaiki? Okay, ni zamani. Ni sawa ukimwangalia Ambwene Mwasongwe, ukimwangalia Bahati Bukuku, albamu yake ya kwanza, Rose Muhando, unaona kabisa ndio ilikuwa ni zama zenu hizo. So tukae tayari, najua wengi mna shauku na kazi mpya. Naomba watu wachache, nimeomba watu wachache muongee na Pastor Glory ili aendelee na ratiba yake na tupate shuhuda hapa. 0714 840 400, na waomba watu mzungumze naye hapa kwa uzuri, nyimbo zake mnazisikia. Lakini si tu kuabudu, anaweza pia akamsifu Mungu. Instagram account yako, Facebook account na YouTube channel.
0693
0693 53 26 58.
53 26 58. Amina.
Insta?
Kwa Insta na ninapatikana kama Gitozya, Gitozya,
Okay. Okay.
Gitozya.
Asante sana.
YouTube Pastor Glory Saidi.
Okay, hamna shaka Mungu ni mwema sana na ninayezungumza naye ufahamu anao mkubwa tu.